Kama mlivyomsikia Rais wakati akipokea ripoti pale Ikulu kwamba angependa viporo vyote vimalizike kabla ya bunge lingine kuanza. Ninachopenda kusema ni kwamba kwa kweli inasikitisha sana kuona jinsi ambavyo serikali kuu na mashirika ya umma yanacheza na fedha za umma. Wakati rais anatafuta fedha kwa kila njia ili aweze kulipia vile vipaumbele vyake alivyoviweka vya kufanya nchi yetu ifikie uchumi wa kati, nchi ya viwanda, wengine wanacheza bado na fedha. Kibaya zaidi, hata mapendekezo tuliotoa kwenye kamati yetu wengine bado wameyapuuza. Sasa nipende tu kuambia kwamba wale mashirika hasa wale wenye vichwa serikali kuu, alafu yale tutakayoona kwamba kwa kweli wamefanya kusudi, tutayapeleka kwa rais ili achukue hatua thabiti, iwe fundisho kwa wengine. Ukiangalia mapungufu yote hapa yalitajwa ni trillions ya pesa ambazo zimechelezewa. Na wengine, Mheshimiwa CAG, wamediriki mashirika mengine kuwaondoa wale wa internal auditors, wakaguzi wa ndani, kwa kuhisi kwamba wametupa taarifa ambayo hawakutaka tuzijue. Sasa fikiria mhandisi, mkaguzi wa ndani kapewa kazi ya kuangalia shirika kwamba linatumiaje fedha. Tunapopata zile habari ambazo sio lazima zitoke kwake, zimeweza kutoka hata kwa wafanyakazi waaminifu wa mashirika yale au taasisi za umma, wizara, basi maafisa masuli au bodi au watendaji wakuu wanawatoa wale wa internal auditors, wanawapeleka pembezoni huko, pamoja na kwamba wana visomo vya hali ya juu sana, kuwakomoa na ili kuwaziba midomo wengine kwamba watakaoajiriwa wasitoe siri. Lakini siri inatolewa wakati ni fedha za umma. Badala ya kumchukua yule vizuri na kujieleza na kujisahihisha, wanawapa adhabu hawa. Kwa tutakapoongea na CAG tutaweza kuangalia njia bora ya kuwalinda hawa kwenye serikali kuu, kwenye mashirika ya umma, ili wasifanyiwe vitendo ambavyo vitawafanya wengine wafunge mdomo.